E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha. E bwana, tuko hapa na Maimartha Jesse. Maimartha ameweza kuibuka hapa na story nzito kwelikweli. Anadai kuwa Diamond Platnumz ameingia kwenye mahusiano na official dancer, yani mchezaji mkuu wa Zuchu. Da, ila Maimartha. Maimartha anadai kuwa Diamond Platnumz ameingia kwenye mahusiano na Ashurey yule mchezaji mkuu wa Zuchu. Mchezaji mkuu wa Zuchu. So hapa ameweza kumpigia Ashurey na kuzungumza naye kuhusiana na hiyo skendo kwamba bwana Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na yeye, yani yupo na mahusiano, kwenye mahusiano na Ashurey mchezaji wa Zuchu. Unaambiwa Zuchu mpaka sasa hivi hali ni mbaya kweli kweli. Hali ni mbaya kweli kweli. Mchizi anaendelea kumpiga matukio kile itwayo leo. Tumsikize Maimartha.
Ampigia Ashu. Ashurey densa namba moja wa Zuchu. Wewe.
Halo?
Ashu, mambo?
Poa.
Ashu ongera. Ongera.
Asante, ingawa sijui gani.
He. Ashu Mrs Diamond namba mbili, umeweza Ashu mwenzangu, umeweza.
Ongea na nani?
He. Mrs Diamond namba mbili, umeweza Ashu mwenzangu, umeweza. Ah. Vipi lakini una enjoy eh?
Naongea na nani?
Ashu ni mimi Mai wa Mai TV. Jamani, Diamond Platnumz asianzishe mahusiano na Ashurey ni nini? Ashurey huyu huyu mnenguaji namba moja ambaye Zuchu kila siku alikuwa anamsifia. Inasemekana ndugu yetu Diamond Platnumz amemchukua ameweka wa na sasa inasemekana amempangia nyumba. Sio hilo tu, inasemekana hizi habari zimemfikia mpaka Zuchu. Unaambiwa Zuchu imebidi amwekee mipaka Ashley. Wakati Zuchu anamwekea mipaka Ashley, Diamond Platnumz ndio kwanza anamfungulia milango Ashley. Anachotaka anampa, amemlipia kodi, mavazi, kula, lakini pia amemfungulia mpaka dancing club. Zuchu njoo uone, Ashley hana hata wiki amefungua dancing club yake. Ona mama, jama, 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 dadari, mama, mama, mama kanganga, mama, mama, jamani, tuacheni huyu dada Zuchu, mwacheni jamani. Si mnajua anatarajia, kwa nini mnatufanyia hivyo? Wa a Bora nimpigie Diamond Platnumz mwenyewe. Yaani wasichana wote hajawaona mpaka amchague Ashley ambaye yuko pembeni ya Zuchu.
Namba unayoipigia haipokelewi.
Jamani, maana Ashley masaa yote yuko na Zuchu. Wimbo mpya umetoka, Zuchu tena ndo afundishe na Ashley. Imekuwaje tena Ashley ndo amwelekeze Zuchu? Kwenye Afcon wakaenda na Zuchu, si kwenye show gani mikoa yote Dodoma, Arusha, wako na Zuchu Ashley. Kweli kaka yetu Nasibu, ndo umewaacha wote ukaona umpike Ashu kweli? Tukubali Nasibu, tueleze vizuri. Tueleze bwana, unamkosesha amani Zuchu. Ngoja nimpigie tena Nasibu. Haiwezekani kakaangu Nasibu. He.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
He.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ai. Ashley huyo sasa ndo ananisemea sasa hivi. Nimepigiwa simu, nimepigiwa simu na jamani, mtakuja kuniua. Kwa unaambiwa kilichotokea, Ashley amemtenda Zuchu pakubwa. Wadau wanasema Ashley sio kutembea na Diamond Platnumz. Mengine tuyaache, mengine tuyaseme. Na unaambiwa Zuchu anampenda Ashley kisawa sawa, na yanayoendelea kwa sasa ni hatari.
Zuchu hataki kumwona Ashu. Ashu mapigo ya moyo, anaona bora akajiponze tu afungue dance club, na unaambiwa dance club yake inajaa, iko vizuri eh. Hey. Jamani, sijamaliza, ngoja nimtafutie Zuchu eh, nimwambie na sisi hizo habari zimetufikia kama yeye zilivyomfikia.
The number you're calling is busy. Please try again later.
Zuchu, yaani mimi nataka nikuhadisie mwanzo mwisho, sitaki uteseke, najua hali yako kwa sasa. Sawa kipenzi changu. Mpaka walivyokutwa Ashley na Diamond kwenye gari wanaongea mambo yao binafsi wana
Kama ambavyo tunatoka kumsikiliza Maimartha hapa, akaja kaandika kwamba inasemekana Diamond ameanzisha mahusiano na dansa wa Zuchu na amempangia nyumba. Anasema msanii Diamond Platnumz ameanzisha mahusiano na shoga yake Zuchu na kampangia na nyumba pia. Baada ya kugundulika waliweka kikao kizito. Inasemekana yupo huyo Ashurey alikuwa anaenda mpaka kwa Zuchu, anaingia chumbani bila Zuchu kujua kuwa Ashurey ni mke mwenzie. Anasema tumezungumza na Ashurey, tumempigia na Diamond na Zuchu. Mungu awafanyie wepesi jamani hawa. Mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema maskini Diamond wa watu, kuna muda namuonea huruma hapa kipoa tu wanamzungumzia yeye. Huyu anasema kwamba nikipoteza kazi unitafutie kazi ya kufanya. Anasema nia yako nikawe ombaomba mtaani. Huyu anasema Diamond Platnumz tangu aachane na Tanasha hajawahi kuwa kwenye mahusiano. Sema kuna mtu anafosi kuwa naye. Na anasema haya, mimi ndio heta wa kwanza naongea ukweli povu luksa. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu ni kama tu anamforce Diamond Platnumz kuwa naye kwenye mahusiano, lakini huyu hapa anasema jamaa tangu ameachana na Tanasha hajawahi kuwa kwenye mahusiano. Huyu anasema huo ndio ukweli. Huyu anasema true, yani ana furaha kwamba true ana furaha labda kwenye video tu, kuna muda anajuta, ila ndo hivyo hana namna. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu hana furaha. So huyu hapa watu wanachanganyaga kati ya hana na ana. Zuchu hana furaha kwamba eti labda kwenye video tu, lakini kuna muda anajuta. Huyu anasema msemaji wa familia hai. Huyu akaja akasema kwamba ndio mimi ukipenda niite mkanga sumu. So amekubali kujiita msemaji wa familia. Haya. Huyu akaja akasema kwa nini useme kwamba kwa nini useme mimi ndo heta? Sema mimi ni heta. Huyu akaja akasema kwamba sababu sipo peke yangu, wanaokubaliana na mimi wapo pia. Haya, huyu akaja akasema kwamba usimharibie ugali wake bwana huyo dada please Maimartha. Huyu anasema kwa kweli asimharibie ugali, kwa sababu kwamba sahihi kabisa, kwa sababu kwamba hasidi huyo dada kama kile kishetani cha Amerika hawana tofauti. Huyu akaja akasema kwamba kwanza kishetani cha Amerika kimangi kimambi sio? Huyu anasema kwamba kwanza Diamond Platnumz ana mahusiano na Zuchu au ndio ana mahusiano na au Zuchu ndo ana mahusiano na Diamond? Kwani Diamond Platnumz ana mahusiano na Zuchu au Zuchu ndo ana mahusiano na Diamond? Huyu akasema kwamba hivyo walishaenda hata Dubai kweli? Huyu anasema kwamba washaenda sana na Paris pia wameenda wote. Sawa. Huyu akaja akasema kwamba jiulize wewe mwenye roho mbaya. Huyu akasema kwamba huyu Zuchu ana tabu sana jamani na atahangaika sana katika mahusiano. Kwa sababu kwamba yani anatia mpaka huruma. Kuna watu wameumbwa hivyo jamani. Huyu anasema du, anasema mwenye tabu ni huyu mama anayezusha kila siku maneno. Huyu anasema hana hata tabu huyu mama, ye mimi nampenda tu. Huyu anasema kwamba sana, yani nimemuonea huruma mpaka nimechoka, sasa namcheka. Huyu anasema tatizo Zuchu hataki kujiongeza, yule mwanaume si mwanaume. Huyu akaja akasema kwani jamani Zuchu anapata tabu ya nini? Anasema kwamba huyu mpumbavu asiyekuwa na muda kwamba asiyekuwa na muda wa kulala na mume wake, kazi kuwawazia wengine mabaya tu. Huyu anasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Huyu anasema kwamba yani mtu anapigwa matukio mimba bado mbichi hivyo. Anasema mtoto yupo dunia, mtoto yupo dunia ya kufikirika. Huyu anasema matukio gani bwana anapigwa? Yani vichwa visoda, kubebewa akili na Maimartha kweli? Kubebewa akili na Maimartha kweli?